Mrs. Malale. Unajua hili jina hawajalizoea. Kwa hiyo mimi nalitamka mara kwa mara ili waweze kulizoea. Kwa sasa sisi tuweze kuwazoesha basi, tuwazoeshe. Hawa jamaa leo ni Mr. and Mrs. Malale. Tumewaona jamani? Makofi kwao na vigelegele tafadhali. Yes, nawashukuru sana kwa kweli ndugu yangu mmependeza. Kwani kuna chuo chochote ambacho huwa mnasoma ili kuchagua wake wazuri wa kiasi hiki? Eh? Ngoja nichukue mic, maana nafikiri kuna kitu unaweza kuwa unaninyima kuniambia. Siri ya mafanikio kupata mtoto mzuri kama hivyo, binti hivi sasa mwanamke aibu bwana za tausi. Ha? Hebu niambie ndugu.
Hamna siri yote.
Kwa hiyo wewe unataka kusemaje?
Ni nature tu.
Kwa maana dhahabu yani ume katika zile vumbi vumbi umepekua pekua na umekutana na dhahabu ama?
Kabisa.
Unataka kusema pale Mlimani City alikuwa peke yake?
Peke yake.
Ewa, makofi na vigelegele kwake tafadhali. Ananikumbusha mbali sana. Ananikumbusha mbali sana. Naomba umwambie neno zuri moja tu ambalo kwa siku ya leo ulikuwa unahitaji kumwambia. Ulipanga umwambie neno moja zuri. Linaweza kuwa la Kiingereza, linaweza kuwa la Kiswahili, linaweza kuwa jina, linaweza kuwa sentence. Kazi ni kwako. Hebu nikusikie ndugu yangu.
Neno ni moja tu. Nataka nimwambie mke wangu kwamba nakupenda sana.
Jamani hatupendi? Ah. Thank you. Naomba mpe mama.
Nakupenda pia mume wangu.
My goodness. Hizi ndo sauti ambazo zinakufanya usichelewe kurudi nyumbani.